Sababu tumejua kwamba unataka upande vipi, uandaaji wa shamba kwa ujumla, kwamba unatakiwa uandae vipi shamba, na ukishaandaa shamba unataka upande mbegu gani ambayo mbegu zenye kinzana na magonjwa, lakini pia upandaji unataka upande namna gani, lakini pia namna ya utunzaji wa shamba baada ya kupanda miwa. Kwa vile tumepata mafunzo rasmi, inaenda kutuzalishia mavuno mengi na kupata faida kubwa. Kwa ujumla ni fursa kwetu.
Kilombero Sugar kwa ajili ya mafunzo haya ambapo wahitimu ni 734, lakini ninaamini tija itaongezeka na wale wakulima badala ya kwenda kwenye maeneo ya hifadhi, maana bonde hili lote limezungukwa na hifadhi. Kwa hiyo kuongeza tija kwa kila eneo ni muhimu sana, kwa kuzingatia kwamba tutahitaji pia tusiende kwenye hifadhi, lakini upande wa pili tutunze vyanzo vya maji.
Kweli yatatusaidia kwa sababu tumepata uelewa, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunalima kilimo cha mazoea. Unaweza ukalima ukapiga lija au ukaunguza tu shamba ukapiga lija ya mkono ukapanda, lakini matokeo yake baadaye mazao unayoyapata yanakuwa hafifu. Hilo la kwanza. Lakini kutokana na elimu tuliopewa tunaweza tukafanya kazi kwa ufanisi, kwa sababu tayari tunajua nini faida.
I am very proud of the 734 farmers who have invested their time to be productive farmers.
Najisikia ufahari na furaha sana kwa wakulima 734 ambao wamewekeza muda wao kuhakikisha kwamba wanafanyika kuwa wakulima wenye tija.
Kilombero dream is that all our cane farmers are the best farmers in Tanzania.
Ndoto ya Kilombero tulionayo ni kuhakikisha kwamba wakulima wetu wote tulionao wanakuwa wakulima bora hapa Tanzania.
To the 704 farmers, my request, naomba, please share your knowledge with other farmers around you in your cooperatives.
Kwa wale wakulima 734, ombi langu kwenu, tafadhali endeleeni kushirikisha hiyo elimu mlioipata na wakulima wengine waliowazunguka.
It also celebrates a path to becoming the benchmark in Tanzania on shifting our growers from a subsistence to a commercial mindset, to be fully inclusive and recognized in the formal economy.
Lakini sio hivyo tu, vile vile hii ni ishara kwamba sisi kama kampuni ya sukari Kilombero tunaendelea kuweka alama ya kuwa kinara katika utoaji wa mafunzo, lakini pia ili kuhakikisha tunakuwa na utoshelevu wa sukari nchini, mafunzo kama haya katika kuongeza tija ni muhimu. Kwa hiyo analisisitiza hilo na kuweka umuhimu huo wazi kuelekea mahitaji ya kiwanda kipya na ustahimilivu wa sukari nchini.
KCCT kupitia wadau mbalimbali imeinvest kwenye jamii ya Kilombero zaidi ya dola milioni 4. Mnaweza mkaamini? Haraka haraka zimetengenezwa na kukarabatiwa barabara zaidi ya kilomita 12.5 ambayo gharama yake ni dola za Kimarekani 550,000 kwa ushirikiano na mfuko wa maendeleo wa Ulaya. Lakini tunalalamika kila siku mvua zikiwa zinanyesha au tunafurahia mvua zikinyesha kwamba baadhi ya maeneo yetu hayapati mafuriko. Misingi mingi mnayoiona huko imejengwa kwa ushirikiano wa KCCT, Kilombero Sugar pamoja na mfuko wa maendeleo wa Ulaya.